Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Abbas Mtemvu ametoa wito kwa wananchi wote, mashirika pamoja na taasisi kuyatupia macho makundi maalum kwa kuyapatia misaada mbalimbali ikiwa ni sehemu ya kudumisha utamaduni wa Kitanzania. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Bwana Mtemvu ametoa wito huo wakati akitoa misaada ya vyakula kwa wanawake wenye ulemavu.
Ni jambo ambalo mwenyewe nasikia raha nikilifanya hivi. Mwezi huu tunachokipata kwangu, kwa marafiki zangu, naona nigawe. Niwaambie tu wenzangu, kila alojaliwa basi awakumbuke ndugu zetu hawa, akumbuke vituo vya yatima na awakumbuke wasiojiweza.
Wakizungumza baada ya kupokea misaada hiyo, baadhi ya wanawake hao wenye ulemavu wamemshukuru Bwana Mtemvu na kutoa wito kwa wananchi wengine kuyakumbuka makundi hayo.
Kweli tukio kama hili la leo, hili ni la kila mwaka kwake. Huu ni mwaka wa 15 tupo naye kuanzia tuko wadogo mpaka hivi, yani kila mwaka mwezi huu wa Ramadhani lazima atukumbuke kwa chochote alichonacho, lazima tushie naye pamoja. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie sana, amtie baraka, amtie nguvu. Mwenyezi Mungu amtetee, Mwenyezi Mungu amuondolee kila baya. Mwenyezi Mungu ampe kila lenye heri. Ombi langu kwa wengine waige basi mfano kama huu wake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatuona kama Mheshimiwa Mtemvu, kundi la watu wenye ulemavu.
Tunaomba jamani, kwa wadau wengine wenye uwezo wao wawakumbuke watu makundi maalum. Kuna wasioona, kuna maalbino, kuna wajane, kuna wengine kabisa hawana hata uwezo, wanajua wanafunga hawajui iftari watapata wapi. Na waomba wadau, watu wote waangalie makundi kama hili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani.